Ni furaha ya pekee kukutana tena na ndugu na marafiki wote ambao tunapenda kufuatilia majifunzo haya ya lesoni kupitia hapa RJ Hope TV. Na siku ya leo tunaendelea na somo la 8 katika mfululizo wa majifunzo yetu ya lesoni hii robo ya 4 mwaka 2020. Na somo letu la 8 linasema elimu na ukombozi. Elimu na ukombozi. Na kabla hatujaendelea, niweze kualika tu wote tuweze kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika majifunzo yetu. Na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakualika masaa haya mazuri tunapoenda kutafakari neno lako takatifu. Tunaomba ukaweze kutuongoza, utuhekimishe, utufahamishe elimu yako na ukaweze kutukaribisha katika ukombozi wako ambao kupitia wewe Yesu Kristo ulikuja kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu, na kila mmoja wetu akaweze kupata msamaha na neema yako iokoayo ikiweze kutusaidia kila mmoja wetu. Tunaomba haya ni katika jina lake Yesu Kristo, amen. Katika somo letu hili la 8 ambalo linasema elimu na ukombozi, fungu letu la kukalili linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Linatoka katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 16. Maelezo ya utangulizi yanaonyesha ya kwamba Biblia ni kitabu cha majifunzo na kwa hakika kimekuwa ni mwongozo kwa watu wa Mungu kwa miaka mingi, tangu kipindi cha Waebrania, kipindi kile cha Agano la Kale hadi kipindi cha Agano Jipya, na hata sasa katika enzi za siku za mwisho. Biblia imekuwa ni kitabu kinachoeleza kisa cha Mungu na watu wake. Wakati mwingine Biblia imechukuliwa ikionekana kama kisa cha baba na watoto, baba ambaye ni Mungu na watoto wake ambao ni watu wake, akiwaongoza katika mwelekeo makini wa upendo. Lakini pia kisa hiki kinaonekana kama kisa cha ukombozi ambacho Mungu mwenyewe akiingilia kati kumwokoa mwanadamu. Lakini katika juma letu hili tunaenda kuangalia Biblia kama kisa, lakini kwa mtazamo mwingine zaidi. Mtazamo huo ni upi? Ni mtazamo wa mwalimu na wanafunzi wake. Mwalimu huyu ambaye ni Mungu na wanafunzi wake ambaye ni wanadamu. Wakati huo mwalimu amekuwa akitoa elimu na elimu yake inatolewa kupitia maandiko haya matakatifu, lakini wanafunzi wamekuwa wakielewa hayo mafundisho, na wakati mwingine kwa sababu ni wanafunzi wanafeli mitihani, wanashindwa kuelewa, wanachelewa kuelewa, lakini huyu mwalimu amekuwa na jitihada ya kuwafundisha tena na tena, na zaidi sana mwishowe wanaonekana kulielewa somo na wanafikia miisho mizuri ya kisa hiki, maana yake wanafikia hatua ya kukombolewa. Na ndiyo maana moja ya upekee wa kisa hiki cha Biblia ambao unakifanya kisa hiki kiwe tofauti na visa vingine ni kwamba kina mwisho unaopendeza. Mwisho wake ni mzuri, maana yake lengo linafikiwa, na kusudi hilo ama lengo la hatima ya mwalimu huyu na wanafunzi wake ni ukombozi. Ndiyo maana somo letu linasema elimu na ukombozi. Maana yake Biblia kama kitabu cha kiada ama kitabu cha mafundisho ya Mungu kinatuelekeza katika mwisho mzuri wa ukombozi. Kwa mambo yote ambayo tunajifunza, mambo yote ambayo tunaelimishana yanatuelekeza katika ukombozi. Kwa hivyo neema hii ya Mungu iokoayo ndiyo ambayo inathibitisha ushindi wa wanafunzi hawa, kwamba mwisho wa kisa hiki ni ushindi. Wakati mwingine wanadamu kwa sababu ya kulielewa hilo wamefikiria ya kwamba aidha kunahitajika wajibu mkubwa sana ama kujitabisha kwa sehemu kubwa sana ama kufanya mambo mengi yenye thamani ya kuwafanya waokolewe. Wanapopata hii elimu ya Kikristo ama elimu ya kumjua Mungu, wanadhani ya kwamba wana wajibu wa kujitabisha sana ili kusudi waweze kuokolewa. Lakini kisa hiki cha Biblia ama kisa hiki cha mwalimu na mwanafunzi kinaonyesha ya kwamba ukifuata maelekezo mazuri ya mwalimu anayoyatoa katika Biblia na ukaelewa maana halisi ya neema yake itolewayo, kiukweli huwezi kujitabisha, kwa sababu utaweza tu kujifunza hiyo elimu ya Kikristo, na baadaye hiyo elimu ya Kikristo itakusaidia kuelewa msingi wa neema ya Mungu, na msingi huo wa neema ya Mungu unakupatia wajibu tu wa kufanya ustahili, na ikusudi uweze kustahili lazima upate elimu sahihi ya namna ya kuishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo juma hili na somo hili tunaenda kujifunza juu ya elimu na ukombozi. Siku ya Jumapili iko mada inayosema katika sura ya Mungu. Katika sura ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 pamoja na Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu limeandika katika kile kipindi cha uumbaji wa mwanadamu, imeonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Sentensi hiyo ya mwanadamu kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu wakati fulani imeleta utata kwa wanaoyachunguza maandiko ya kwamba je, Mungu alifanyeje sura na mfano wa Mungu? Anasema mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa mwanadamu aliumbwa katika sura ya Mungu. Swali linalobakia ni kwamba je, sura hiyo ya Mungu ni ipi? Na hata tukisoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 3, anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam, siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu. Swali linabaki, je, sura hiyo ya Mungu ni ipi? Je, tunaweza kuiona halisi kwa mwanadamu? Katika maelezo ya mwandishi ameonyesha ya kwamba sura hii ya Mungu, ingawa wengi wametoa dhana mbalimbali namna ya kueleza, lakini uhalisia wake unabakia katika kipengele kimoja hiki hapa. Fikiria ya kwamba kabla ya anguko la dhambi mwanadamu alikuwa na sura ya Mungu, lakini baada ya anguko la dhambi sura ile ya Mungu iliharibiwa. Sasa swali la kujiuliza, je, Adam na Eva waliharibika kwa mfumo wa nje wa kimuonekano? Je, sura zao na maumbile yao yalibadilika yakafanana na dhambi? Hapana. Kumbe sura ya Mungu ambayo mwanadamu ameumbwa kwayo si muonekano ule wa nje, ingawa muonekano wa nje unaakisi kitu halisi kilichomo ndani. Kwa sura halisi ya Mungu ambayo mwanadamu ameumbwa kwayo ni sura iliyojengeka akilini, ule uelewa, utashi ambao Mungu amempatia. Na ndiyo maana kuna sentensi katika lile jaribio la Adam na Eva kuangushwa dhambini, waliambiwa ya kwamba wasile ule mti wa ujuzi wa matunda yenye ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku watakapokula watafumbuliwa macho, maanake watajua mema na mabaya. Kwa walikuwa na ule utashi, na utashi huo uliwawezesha kumfunua na kuwa na ile sura ya Mungu na kuwa karibu zaidi na Mungu. Maelezo ya hapa chini katika siku ya Jumapili yanasema sura ya Mungu ni sura iliyojengeka akilini, akuwezesha pande hizi mbili, yaani upande wa kiungu na upande wa kibinadamu kuweza kuwa pamoja kiakili. Kwa hiyo kuwa na sura ya Mungu maana yake ni ule mjumuiko wa Mungu na mwanadamu pamoja, wanakuwa pamoja kiakili. Hili ndilo hasa linalotokea katika elimu. Kwanza nyumbani, elimu kati ya wazazi na watoto, hatimaye shuleni ambapo tunampata mwalimu akiwa na jukumu lake la kielimu la kuwafundisha wanafunzi wake. Na ni hakika Mungu alikusudia zoezi la elimu tulijuao vyema leo katika kututofautisha sisi na viumbe wengine. Alituumba sisi katika sura yake. Alifanya hivyo ili atufundishe na sisi tuweze kujifunza kwake hadi pale sura yake ama nia yake itakapoakisiwa maishani mwetu. Kwa kuwa na sura ya Mungu alimaanisha ya kwamba Mungu angaliendelea kutujuza, kutupatia maarifa, kutupatia akili, kutupatia hekima yake siku kwa siku. Tuendelee kuwa bora zaidi tukiwa na hekima ya kimbingu, tukiwa na hali takatifu ya Mungu, tukiwa na uelewa mzuri wa kimungu, tukiwa na ufahamu mzuri wa namna ya kuishi na mwalimu wetu. Na ndiyo maana jukumu la elimu Mungu alilipanda. Ndiyo maana alipotengeneza kwamba akatuumba kwa sura yake, maana yake alitegemea kwamba mawazo, matendo na mambo yote tuyafanye sawasawa na yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kuwa na sura ya Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza hii elimu ya Kikristo, ndio maana somo letu tunasema elimu na ukombozi. Kumbe elimu yetu inawezekana tu kupitishwa na inawezekana tu kufanikiwa kama tukiuendeleza mfano na sura ya Mungu maishani mwetu. Tunapokuwa na sura ya Mungu tunaweza kuwa na elimu hiyo ya Kikristo. Na jukumu la elimu, ndiyo maana Mama Ellen G. White analifananisha ni sawa sawa ama linaenda sambamba na jukumu la ukombozi, kwa sababu mwanadamu mwenye sura ya Mungu anapopata ile elimu, maana yake inamsaidia kufikia neema ambayo inaokoa. Jumatatu, Yesu ni mwalimu. Ni kweli Yesu ni mwalimu kwa sababu ametabiriwa katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, na imedokeza kwa sehemu kubwa ya kwamba wakati atakapokuja huyu Yesu atakuwa pia na jukumu la kuelimisha. Mbali na jukumu lake la ukombozi, Yesu Kristo ni mwalimu, na katika enzi zake walimwita rabi na wengine walimwita mwalimu, na maneno hayo yote yakiwa na maana ile ile moja ya kwamba Yesu ni mwalimu. Na je, ni mwalimu wa kipi sasa huyu Yesu? Wacha tusome kwanza Isaya sura ya 11 mstari huu wa kwanza na wa pili. Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, ambaye ni Yesu sasa, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kumbe huyu Yesu alitabiriwa kabla ya kwamba atakuwa na roho ya hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu ndiyo yale maarifa, ndiyo ule ujuzi wa kielimu. Na anaendelea kusema atakuwa na roho ya ushauri na uweza, na pia atakuwa na roho ya maarifa ya kumcha Mungu. Kumbe huyu Yesu alikuwa na maarifa ya kumcha Mungu, alikuwa na hekima na ufahamu, na pia alikuwa na uwezo wa kushauri ya mambo mengi. Na ndiyo maana kama rabi alitupatia sasa hayo maarifa ya kumcha Mungu. Alikuja kutuelekeza namna ya kumcha Mungu, alikuja kutufundisha vizuri kufikia lengo letu kuu la ukombozi. Na hatuwezi kufikia lengo letu kuu la ukombozi bila kufundishwa. Na nani mfundishaji? Ndiye huyu Yesu. Nikodemo katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 alimtambulisha Yesu na kumtambua kama mwalimu. Na wapo wengi ambao walimtambulisha na kumtambua Yesu kama mwalimu. Na kwa hakika Yesu ni mwalimu.
Na karama hiyo ya ufundishaji alikuwa nayo inatoka kwa Mungu, na hivyo yeye akaipokea, akaja kwetu akatufundisha, na baada ya kutufundisha na sisi pia alituachia agizo la kuwafundisha. Nafikiri tunalifahamu agizo hilo ambalo ni la utume, na agizo la utume linaambatana na elimu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha. Jukumu la elimu linabaki pale pale, yaani linaendana na jukumu la ukombozi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo hatuwezi kuufikia ukombozi pasipo elimu, hatuwezi kuufikia ukombozi pasipo maarifa ya kumjua Mungu. Na tunamjuaje Mungu? Ni kupitia mwalimu wa walimu ambaye ni Yesu Kristo. Siku ya Jumanne kuna mada pia ndogo inayosema Musa na manabii. Musa na manabii. Katika Biblia, kwa sababu tunaichunguza Biblia kama sehemu ya maandiko, kama sehemu ya kutupatia elimu, tunakutana na wanafunzi wengi. Na wanafunzi hawa katika zama zao wapo waliofanya vizuri, wengine hawakufanya vizuri, wakiwamo kina Musa, kina Ayubu, kina Esther, kina Ruthu, kina Danieli na wengineo wengi ambao waliweza kuishi nyakati kadhaa, na hata wanafunzi wa Yesu nao walikuwa na sehemu yao ya namna ambavyo waliweza kufanya vizuri katika upande wa elimu. Kwa hivyo yapo mengi yanayoweza kutufundisha. Ningelipenda kusoma tu kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 17. Maandiko yameandikwa hivi. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Anasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Maneno haya anaambiwa Timotheo, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Maandiko haya yanadokeza nini ukilinganisha na mada yetu hii? Yanadokeza ya kwamba ukisoma ule mstari wa 14 amesema hivi, ukae katika mambo uliyofundishwa na kuhakikishwa. Yaani alikuwa anathibitisho ya kwamba yapo mambo aliyofundishwa na amejifunza kutoka wapi. Anasema kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Kumbe katika mfululizo wa kisa hiki cha Biblia wapo watu ambao tunajifunza kwao kwa zama zao, nao wamefungamanishwa katika Biblia, wakiwapo manabii, wakiwapo mitume, wakiwapo watu mbalimbali ambao tunaweza kujifunza kwao. Mfano mzuri, wapo watu ambao walijifunza na kuleta mafanikio mazuri. Mfano wametajwa ni kama vile Esther, Ruthu, Danieli na Ayubu. Wao walifanya vizuri katika elimu, walipojifunza maandiko matakatifu walifaulu vizuri na kufikia miisho mizuri. Lakini wapo pia ambao hawakuweza kufikia pale. Mfano rafiki zake wale wanne na Ayubu hawakuweza kufanya vizuri. Kwa na sisi tunao wajibu wa kujifunza kupitia manabii wa zamani na kupitia watu walioishi kipindi hicho, tuweze kupata elimu iliyo sahihi itakayotufikisha katika miisho iliyo sahihi zaidi. Siku ya Jumatano anasema wanaume na wanawake wenye hekima. Katika Biblia, kama ambavyo tumesoma siku ya Jumanne ya kwamba mfululizo wa kisa hiki unatuonyesha mashahidi na visa mbalimbali vya watu waliotenda katika awamu zao kwa namna mbalimbali. Kwa katika Biblia Yapo mambo ama ipo misamiati ama yapo mazingira ambayo yanaonyesha ya kwamba elimu pia ilitolewa, na moja ya neno ambalo linadokeza kuhusu elimu katika hasa hasa katika kipindi cha zama za Agano la Kale ni neno hekima. Hekima inapotajwa katika kipindi cha Agano la Kale mara nyingi inaonyesha na kumaanisha elimu. Na hivyo basi wapo ambao walipata elimu hii, na elimu hii kwa enzi hizo ilipaswa ujifunze, ilikuwa inarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Unakusanya hiyo hekima ambayo sasa ndiyo elimu kwa sasa, unaikusanya kwa kipindi chako na ili kusudi uweze kuitumia katika maisha yako. Yupo mtu mmoja anayeitwa Sulemani ambaye anaonekana kuwa na elimu kubwa ama hekima kubwa katika enzi zake. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari ule wa 29 hadi wa 34 kimeandika juu ya hekima ama elimu hii ya Mfalme Sulemani. Anasema hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 29 hadi 34, anasema Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalikoli na Dada wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yake yote yaliyomzunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwelezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na za vitambaavyo na samaki. Wakaja wa mataifa yote ili walisikie hekima ya Sulemani, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Sulemani ni mmoja wa watu waliokuwa na hekima, maana yake waliokuwa na elimu, maana yake waliokuwa na ufahamu, na ndiyo maana aliweza kufanya mambo yote hayo makubwa na watu wakamshangaa. Watu katika zama hizo ulimwenguni walitoka katika maeneo yao kuja kujionea hekima ya Sulemani. Kwa hivyo yapo mambo ambayo tunaweza kuyapata kama manufaa ya hii hekima, na moja wapo ni nini? Katika kujifunza hii hekima ama elimu, tunaweza kupata elimu ya utendaji maishani, matumizi maishani. Na zaidi ya kujifunza nini tuweze kufanya maishani, zipo faida zingine mbili za hii hekima ama elimu. Moja wapo, hekima hutusaidia kuishi tukiwajibika na kuwajali wengine na kutuepusha na madhara yasiyo na sababu. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kuishi na jamii, tunajifunza namna ya kuishi na wengine. Kama ukisoma hekima za Mfalme Suleiman zilizoandikwa kwenye kitabu cha Mithali, utaweza kuona maelezo mengi. Hata kwenye kitabu cha Mhubiri utaenda kujifunza hekima nyingi ya namna ya kuishi na jamii. Lakini pia hekima hii haijibu maswali yote yanayotusibu, ila hutuwezesha kuridhika kwa kile tunachokijua wakati tukiendelea kufanya utafiti kujua kisichojulikana. Kwa elimu hii inatupatia kama tumaini, inatupatia kuridhika, inatupatia kama muonekano fulani wa kwamba ingawa tunaendelea kujielimisha, lakini kwa hichi tulicho nacho tunachokijua kinaweza kikawa na msaada katika maisha yetu. Kwa jukumu la mwalimu kuendelea kutuelimisha, ambaye ni mwalimu wa walimu sasa Yesu, kupitia maandiko matakatifu, linabaki pale pale, ya kwamba anatupatia hiyo elimu na kutupatia hekima ya kumjua yeye siku baada ya siku, na hatimaye tuweze kufikia mwisho ulio mwema wa kufikia ukombozi. Na siku ya Alhamisi nasema elimu katika kanisa la awali.
Elimu katika kanisa la awali. Kisa cha Yesu pamoja na wanafunzi wake kilichoandikwa katika vile vitabu vya Injili kinaonyesha ya kwamba Yesu aliweza kufundisha kwa miaka 3.5, na baada ya kufundisha kwa hiyo miaka 3.5 ilibidi utume wake ama habari yake ya kuja kuokoa ulimwengu ikamilike, na alikufa pale msalabani na akaondoka. Lakini kabla hajaondoka ulimwenguni, Yesu aliwapatia ahadi wanafunzi wake katika kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17, nasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Yesu aliwapa ahadi ya kwamba elimu hii niliyowapatia kwa miaka 3.5 na kwa maisha yangu yote niliyoishi nanyi hapa duniani haitakoma. Sio kwamba ninapoondoka kurudi mbinguni kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine ya ukombozi, sitawaacha ninyi vivi hivi, sitawaacha yatima, nitawapatia msaidizi. Msaidizi huyu maana yake ni nini? Huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu anatajwa ni Roho wa kweli, naye hatofautiani majukumu yake na huyu mwalimu wa walimu, kwa sababu huyu Roho wa kweli ametajwa kwenye hicho kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26, anasema kwamba huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Bwana asifiwe, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa nini huyu Roho wa kweli awe na uwezo wa kuwafundisha yote ambayo Yesu alikuwa amewaambia? Yani Roho wa kweli angelikuwa na uwezo, naam, hata sasa anao uwezo wa kuiendeleza ile elimu ambayo Yesu alikuwa ameipanda kwa wanafunzi wake, na hivyo elimu hii haikupaswa kukoma. Haikupaswa kukoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuwa anawapatia msaidizi, na msaidizi huyo angaliweza kuwaongoza katika kweli yote na kuwafundisha kuyashika yote ambayo Yesu alikuwa amewafundisha. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10 kinasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa sababu huyu Roho anaitwa ni mtakatifu na ni Roho wa Mungu, kwa anao uwezo wa kuelewa kilichoko kwa Mungu, na hivyo analisimamia jukumu lile lile la kutufundisha sisi. Kwa elimu katika kanisa la awali, Yesu alipohitimisha elimu yake alikabidhi jukumu hilo kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye tunaendelea kuishi naye ulimwenguni hata sasa. Wakati huo huo Yesu akiendelea na jukumu la ukombozi kule mbinguni katika hekalu la mbinguni. Kwa hiyo elimu na ukombozi inakuwa ni sehemu kubwa katika maisha yetu. Maelezo zaidi katika siku ya Ijumaa anasema, agizo kuu la Injili lililoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20 lilizindua vuguvugu kuu la kidini ulimwenguni mote. Hapa mitume au wamishonari ambao wote wakimaanisha kwamba waliotumwa walitawanyika kwenda duniani mote wakikusanya wanafunzi, wakawafanya wafuasi, wakawapatia mwito kumwamini Yesu, wakawabatiza, wakawafundisha yote Yesu aliyowaamuru. Picha iliyojitokeza hapa ni ile ya waongofu wa Kristo kutoka duniani kote, wakitoka tamaduni na lugha mbalimbali, wakitoka kwenye maji ya ubatizo ili kujiunga kwenye shule na kuanza elimu yao. Hili halishangazi, kwani bado wanayo mengi ya kujifunza. Maana ya kwamba mtu anapoongoka, anapomkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anapobatizwa, mara hiyo anaianza safari ya kuendelea kujifunza na kumjifunza Yesu, kujifunza elimu ya Kikristo. Elimu haikomi. Sababu inayofanya Wakristo wawe daima wanajifunza sio udadisi wa kiakili au shauku ya kupata maarifa, ila kwamba maisha ya Ukristo na imani hupenya kwenye nyanja zote za maisha yao ya kila siku ama siku kwa siku. Yapo mengi ya kujifunza. Kwa sababu hiyo, nyaraka za Agano Jipya zinayo mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumtangaza Yesu, na jambo la pili ni kuhusu elimu ya Kikristo ambayo kila Mkristo anapaswa kujifunza, na elimu hii inawasaidia Wakristo kuishi katika jamii. Kwa hiyo maana ya maelezo haya ni nini hasa? Ni kwamba kwa nini Wakristo hatuna budi kuendelea kujifunza elimu hii ya Kikristo, ama ni kwa nini kila siku tunachunguza? Kwa mfano mzuri tu, kwa nini tunaendelea kujifunza lesoni kila robo, kila siku? Kuna makesha ya asubuhi, kuna kujifunza Biblia, kuna kuenda kanisani kusikiliza mahubiri, kuna hiki na hiki, kuna kusikiliza nyimbo. Hayo yote yana maana gani? Kwa nini kujifunza kwetu hakukomi? Kwa nini kujipatia maarifa ya Mungu hakukomi? Ni kwa sababu ya majukumu mawili. Jukumu la kwanza, tunajifunza ili tuweze kumtangaza Yesu na kufikia hatima ya ukombozi wa ulimwengu. Lakini jukumu la pili, ili kusudi tuweze kupata elimu ya Kikristo itakayotusaidia kuishi katika ulimwengu huu. Na hapa mwisho kwenye siku ya Ijumaa ya mwisho hapa ameeleza mambo haya ambayo yanaweza yakasaidiwa na elimu hii. Tunajifunza tuweze kupata elimu za mambo kadha wa kadha katika jamii yetu. Moja ya mambo hayo ni kazi. Kanuni na maarifa juu ya kazi yameelezwa kwenye maandiko matakatifu. Mapumziko, yapo mambo ya kijamii, mahusiano ya jumuiya, kuhusu kanisa na kuhusu ibada yameelezwa. Kuelewa mambo ya uchumi tuweze kujifunza pia, mambo ya ufadhili, kuelewa mahusiano na wenye mamlaka, tuishije na wakubwa zetu, Biblia imeeleza vizuri. Mambo ya ushauri mbalimbali, kuelewa mfumo wa familia, mifumo gani ya familia? Je, ni mifumo ya ndoa ya jinsi gani? Je, ni wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, ama mwanaume na mwanamke, ama ni mwanadamu na mnyama? Biblia iko wazi kwamba mfumo wa ndoa na mfumo wa kifamilia ni upi unaopaswa kufanyika. Juu ya malezi ya watoto, watoto waleleweje? Biblia imeeleza. Vyakula na mapishi, mwanadamu ama Mkristo apikeje, apike chakula kipi na akipike kwa mfumo gani? Biblia imeeleza namna ya uvaaji, uzee na kuandaa uzee mwema, sio kwamba unazeeka kwa kushitukiza ama habari za makuzi ya maisha zinakukuta bila kujiandaa. Kwa katika maisha haya na maisha ya ulimwengu ujao, Mkristo hana budi kujiendeleza katika elimu yake, na hatuwezi kupata maarifa hayo na hekima hiyo ya kuishi kwenye jamii na kuweza kuwafundisha wengine bila kujifunza. Kwa hiyo lengo la elimu linabakia pale pale, ni lazima tujifunze, hakuna namna ya kukwepa. Kwa Mungu wetu wa mbinguni atusaidie tuendelee kuwa wanafunzi wema wa neno lake takatifu, tuendelee kujifunza kwake siku kwa siku. Yeye ndiye mwalimu wetu mkuu, na tutakapopata hayo maarifa, basi tutafikia lengo letu la juu kabisa la kuokolewa, na Bwana aweze kutubariki. Somo lijalo, somo la 9, lina kichwa kinachosema kanisa na elimu. Nikukaribishe usiweze kukosa katika somo hilo, na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Na tuombe. Asante Mungu kutuongoza katika kujifunza kwetu huku. Tumegundua ya kwamba tunapaswa kujifunza kwako.
Na tunapaswa kuwa wanafunzi wema katika shule yako. Mruhusu sasa Roho Mtakatifu ambaye ulimkabidhi kwetu awe msaidizi na mwalimu wa kutufundisha na kutuhekimisha yote ambayo wewe unapaswa tuyaelewe, aweze kutusaidia tuweze kuelewa namna ya kuishi, tuweze kuwa na nguvu na ujuzi wa kufundisha ulimwengu na kujifunza na wanadamu wenzetu juu ya habari hii ya ukombozi. Mbariki msikilizaji ambaye amejifunza somo hili na wote ukaweze kutuunganisha pamoja. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.